Kikao ambacho kinahusu jambo la polisi tu ambalo ni moja. Mkutano huo utafanyika kama jinsi ambavyo tulivyopanga. Mgogoro umekuja baada ya kupanga tarehe ambayo sisi tayari
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
tunaalika taasisi za dini kama Baraza la Maaskofu wa Katoliki, Baraza la Maaskofu wa Kilutheri, BAKWATA, Shura ya Maimamu, Christian Council of Tanzania, na ni mkutano ambao pia tunaalika asasi zisizo za kiserikali zote. Ni mkutano ambao tunaalika mabalozi wa nchi za kigeni ambao wako hapa nchini kutoka nchi tofauti tofauti, Asia, Afrika, Ulaya. Kwa sio mkutano wa vyama tu, kwamba ni mkutano wa vyama vya TCD tu, hapana. Na nilimjulisha msajili mkutano huo na umuhimu wa mkutano huo na maudhui ya mkutano huo, na nikamfahamisha na tarehe kwamba mkutano huo utafanyika tarehe 21 na 22 mwezi Oktoba, na nikamfahamisha kwamba tumepeleka mwaliko kuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ikimpendeza aje kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu, na vile vile kwa ajili ya kuufungua, na vile vile tuliandika barua kumuomba makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman aje kutupa heshima kama itampendeza kuja kuufunga mkutano huo na kuwa mgeni rasmi kwenye kuzindua mpango mkakati wa miaka 5 wa TCD. Sasa tarehe 13 sisi tuliandika barua Ikulu kwa ajili ya hizo kumuomba Mheshimiwa Rais. Tarehe 13 hiyo ya Septemba tuliandika barua Zanzibar kwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar kwa ajili ya kumuomba kuja kufunga. Kwa hiyo unaweza kuona tulitoa taarifa mapema sana. Na tarehe 20 mwezi Septemba, kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, taasisi yoyote ambayo inafanya shughuli na vyama vya siasa inapaswa kumjulisha msajili wa vyama vya siasa. Tarehe 20 tulimjulisha msajili wa vyama vya siasa. Msajili tarehe 21 akatangaza kwamba mkutano wake na jeshi la polisi utafanyika tarehe 21 mwezi Oktoba. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba msajili alikuwa na taarifa zote, lakini bado akaamua kuweka mkutano wake tarehe 21, tarehe ambayo sisi tumemwalika Mheshimiwa Rais kuja kufungua mkutano mkubwa sana wa aina yake ambao unaweka heshima kwa nchi yetu kwamba ni nchi ya kidemokrasia. Vyama vinakaa, vinajadiliana, vinazungumza vyenyewe kwa mkutano ambao wameandaa wenyewe. Sababu mkutano wa msajili ni mkutano wa dola ambao umeandaa. Huu ni mkutano ambao vyama vimeandaa wenyewe. Vyama hivyo kimo chama tawala, chama kikuu cha upinzani nchini, chama kinachofuata cha upinzani, chama kinachofuata cha upinzani, chama kinachofuata cha upinzani. Vyama vyote vinne vya upinzani vyenye uwakilishi kwenye mabaraza tofauti tofauti hapa nchini pamoja na chama tawala wameandaa mkutano ili kujadiliana masuala ya haki, masuala ya amani na masuala ya maridhiano. Tungetegemea msajili wa vyama vya siasa angeunga mkono mkutano huu kwa nguvu zake zote. Na msajili yeye anaandaa mkutano na jeshi la polisi, vyama kukutana na IGP. Malalamiko ya vyama kwa jeshi la polisi ni kwamba jeshi la polisi haliheshimu sheria. Jeshi la polisi linavunja mikutano bila kufuata sheria. Na sisi mfano nikiongeza kama kiongozi wa ACT tuliunga mkono awali hatua ambayo msajili amechukua, tukiamini kuna nia njema kwa ajili ya kuweza kupata majawabu ya jambo hili. Wenzetu Chadema na NCCR wao waliona mapema kabisa kwamba hapa hamna nia njema, wakasema hawashiriki. Kwa hiyo kikao cha wakuu wa vyama kimekaa, vyama vyote vya TCD tarehe 23 Septemba, na kimeamua kwamba tutaendelea na maandalizi ya mkutano wetu wa tarehe 21 Oktoba, na msajili atumie busara kuangalia namna gani ambavyo Kikao ambacho kinahusu jambo la polisi tu ambalo ni moja kati ya mambo mengi yanayohusu demokrasia, aone ama akifanye kabla au akifanye baada. Na kwenye mkutano huo wa haki, amani na maridhiano, tumealika jeshi la polisi kuja kutoa mada kwenye mkutano. Tumewapa dakika 10 za kueleza kwenye mkutano kuhusiana na masuala ya utekelezaji wa sheria ya polisi. Tumewaita tume ya uchaguzi ya Zanzibar, tumeita tume ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo mimi kwa kweli sielewi hii sitofahamu inatoka wapi na inatokana na nini, kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba mkutano huu ambao ni mkutano wa vyama vyenyewe unaita wadau mbalimbali, ni mkutano ambao mtu yoyote ambaye ana nia njema na nchi hii angeunga mkono kwa 100%. Kwa hiyo naamini kwamba busara itatumika, mazungumzo yatafanyika, na umuhimu wa mkutano huu ambao tunaandaa utaonekana, na mkutano huu utafanyika kama jinsi ambavyo tulivyopanga tarehe 21 na 22 Oktoba, na kutokana lazima tujadiliane tuweze kuona namna gani ambavyo tunakwenda mbele katika masuala mazima ya demokrasia ya nchi yetu.
Wakati mnajadili hilo, ulipokwenda kumtembelea, kulikuwa na kutokuelewana wakati mnazungumzia tarehe ya kupanga tukio hili?
Hapana, kwa sababu yeye hakuwa na tarehe wakati huo. Yeye actually tulishauriana namna gani ambavyo ataufanya vizuri zaidi mkutano wake na mkuu wa jeshi la polisi. Kwa mfano, sisi tulipendekeza kwamba mkuu wa jeshi la polisi ni mtendaji, hasimamii sera. Yeye ni mtekelezaji tu wa sheria. Sera inasimamiwa na mawaziri. Kwa tulimshauri na tuliandika barua, sio kumshauri kwa maneno, kwa maandishi, kwamba ahakikishe kikao chake na mkuu wa jeshi la polisi kunakuwa na waziri anayehusika na jeshi la polisi, waziri wa mambo ya ndani, na waziri anayehusika na vyama vya siasa ambao ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu. Na tulikubaliana in principle kwamba hiyo ni hatua sahihi ambayo inapaswa kuchukuliwa. Hapakuwa na mgogoro wowote katika majadiliano yale. Mgogoro umekuja baada ya kupanga tarehe ambayo sisi tayari tumeshatoa taarifa, sisi tayari tumeshamwandikia rais, sisi tayari tumeshamwandikia makamu wa kwanza wa rais Zanzibar. Kwa hiyo tulishangaa sana kwamba msajili wa vyama vya siasa naye anapanga tarehe hiyo hiyo kwa lengo tu mimi naamini la kuleta sintofahamu ambayo haihitajiki. Busara inapaswa kutumika kwa sababu jambo linalohusu vyama na mkuu wa jeshi la polisi ni jambo dogo sana, halifikii hata 2% ya mambo yote yanayopaswa kujadiliana katika masuala ya haki, amani na maridhiano katika nchi yetu.
Okay. Ikatokea hekima ambayo umeiomba aitumie ya kubadilisha tarehe na asifanye hivyo, kongamano lenu litaathirika kwa namna gani?
Wakuu wa vyama wameshasema kwamba kongamano, mkutano wa kitaifa wa haki, amani na maridhiano utafanyika kama ambavyo umepangwa.
Okay.
Kwa hiyo huo ni uamuzi wa kikao cha wakuu wa vyama, na mimi kama mwenyekiti sina mamlaka ya kwenda kinyume na maamuzi ya kikao cha wakuu wa vyama vya TCD. Mimi kazi yangu sio kutafsiri maamuzi ya kikao cha wakuu wa vyama. Kazi yangu ni kuyasemea hayo maamuzi ya kikao cha wakuu wa vyama. Wakuu wa vyama wameamua kwamba mkutano utaendelea, na mkutano huo utaendelea mpaka hapo labda kuna kikao kingine cha wakuu wa vyama ambacho kitasema kwamba ama tufanye mapema au tufanye baadaye.
Okay.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.